Ndugu mtazamaji wa Ikwiriri Center, leo mbele yako tuna kiongozi wetu katika ngazi hii ya wilaya. Yeye atakwenda kujitambulisha majina yake, lakini utafahamu cheo chake, ndipo tutakwenda kuyajua mazuri zaidi yanayoendelea katika taasisi yake.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.
Mheshimiwa, kwa heshima yako, shikamoo.
Marahaba, hali yako kijana wangu?
Salama kabisa bwana. Sisi ni Ikwiriri Center, wadau pamoja na wafikisha taarifa zako ndani ya wilaya, ndani ya nchi, pamoja na viongozi wetu mbalimbali. Kupitia kipindi hichi DC wetu ataenda kukiangalia pamoja mheshimiwa waziri, pamoja ndo mbunge wa jimbo la Rufiji, lakini pamoja na wananchi wako ambao wanakuzunguka, na imani kuna watu sasa hivi watakwenda kukujua kwamba kumbe kiongozi fulani ndio huyu. Tunatamani sasa ujitambulishe majina yako pamoja na cheo chako katika wilaya yetu.
Mimi kwa majina naitwa Florian Gaspar Bukizo, ni afisa elimu taaluma, idara ya elimu sekondari.
Safi kabisa. Tunaomba sasa kujua kwa huu muda idara yako baada ya kuingia Mohamed Omari Mchengerwa katika ubunge, manufaa gani ambao mumeyapata mpaka sasa hivi mnasema hii haijawahi kutokea katika Rufiji yetu?
Mheshimiwa mbunge Mohamed Mchengerwa ametusaidia sana katika ngazi ya elimu, hasa idara ya elimu sekondari, kwa kusaidia kupata miradi mingi ambayo imeongeza shule hasa za kidato cha tano na cha sita kutoka shule mbili mwaka 2016 mpaka sasa hivi tunakuwa na shule za kidato cha tano na cha sita sita.
Safi kabisa. Tuna imani kwamba mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi sana katika taasisi yako, lakini pamoja na kumsapoti ama kumwamini, kumpa fedha nyingi sana kuzimwaga katika kata mbalimbali. Katika sekta yako ya elimu, ni changamoto gani ambazo zilikuwa kabla Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini sasa hivi tunasema vifaa kazi, miundombinu pamoja labda na nini kingine ambayo hatukijui katika idara yako, sasa kupitia mheshimiwa wetu Rais yameweza kufanikiwa kwa kishindo zaidi?
Tunamshukuru sana mama yetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi mikubwa. Ametuletea miradi mingi. Kwa mfano, katika halmashauri ya wilaya ya Rufiji ametujengea shule ya wasichana, shule inaitwa Bibi Titi Mohamed ambayo ni kubwa, haijawahi kutokea katika mkoa wa Pwani. Ikikamilika itakuwa ina uwezo wa kubeba wanafunzi 1000 wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita wasichana. Ametupatia fedha ambayo tumejenga mabweni mawili shule ya sekondari Mkongo, bweni moja tumekamilisha bweni moja katika shule ya sekondari Mbwara, ujenzi wa bwaro katika shule ya sekondari Muhoro na miradi mingi. Hasa watoto wetu kipindi cha nyuma walikuwa wamejazana madarasani na walikuwa wengi wanakaa chini, lakini alivyoingia mama tumeweza kujengewa madarasa katika mradi wa Pochi la Mama tulijenga madarasa 13 ambaye ameondoa uhaba mkubwa wa wanafunzi waliokuwa wamejazana madarasani na waliokuwa wanakaa chini. Kwa kweli mama ameupiga mwingi.
Safi kabisa. Sasa tunatamani kujua kupitia Mheshimiwa DC wetu, baada ya kufika katika wilaya yetu, na amani wewe alikukuta bado upo katika kazi, maboresho amba zile ambao wito wake pamoja na mada zake elekezi mlizoweza kuzifanyia kazi mpaka sasa hivi, ambazo nasema hizi tunamshukuru mheshimiwa wetu ametusapoti na ametusimamia kwa vizuri katika ngazi yako ya sekondari, ni zipi na zipi?
Nakushukuru sana mwandishi. Mkuu wa wilaya yuko bega kwa bega na sisi, amekuwa akituelekeza tukipita naye mashuleni kwa ajili ya kuhamasisha. Amehamasisha, amepunguza utoro kwa asilimia kubwa sana. Kabla hajaja mheshimiwa mkuu wa wilaya, kipindi kwa nyuma wanafunzi wengi walikuwa wanatoroka sana, lakini yeye baada ya kuja kuanza kufanya naye kazi kwa ukaribu kama tulivyofanya na viongozi wengine, amehamasisha sana. Amekuwa akituagiza tukienda naye kwenye vikao vya kuita wazazi akiwashawishi, na kitu kikubwa ambacho ameongeza hamasa ni kuwashawishi wazazi kufungua mashamba katika maeneo ya shule zao zilipo, kuanza kulima kwa ajili ya kutoa chakula cha watoto wao. Hii ikifanyika kwa nguvu zetu zote itaondolea wazazi wetu wa Rufiji maumivu makubwa ya kuchangia fedha nyingi kwa ajili ya chakula cha watoto wao. Kwa kweli tunamshukuru, amehamasisha sasa Kuna mradi mkubwa ambao ameagiza tuanze kufuatilia katika shule zetu za sekondari, mradi wa ufugaji wa nyuki. Mradi wa ufugaji wa nyuki, yeye kwa maelekezo yake unaonekana ni wa manufaa makubwa, na ni kuhakikishia mwandishi, shule za sekondari za wilaya ya Rufiji zina maeneo makubwa. Zina maeneo makubwa, kuna shule zina eka 60, kuna shule zina eka mpaka 100. Tunaweza tukapata maeneo makubwa ya kuweka mizinga kwa ajili ya kufuga nyuki na tukalina asali, tukaiuza, tukabadilisha fedha, fedha itakayouzwa kwenye asali hizo ikabadilishwa, tukaweza kuwanunulia chakula wanafunzi mashuleni, ikapunguzia wazazi katika halmashauri yetu maumivu ya kutoa michango ya chakula shuleni.
Safi kabisa, tunashukuru sana. Sasa tunatamani sasa utoe dukuduku lako, kwamba mimi sasa hili natoa dukuduku lako, iwe shukrani, iwe jambo ambalo tusilolijua labda kupitia mheshimiwa wetu Rais pamoja na mbunge DC na wale viongozi wengine ambao unashirikiana katika gurudumu la maendeleo katika hii wilaya yetu ya Rufiji, ni yapi hayo?
Mimi ndugu mwandishi sina dukuduku isipokuwa nataka kushukuru.
Ndio.
Naomba niwashukuru wazazi wa Rufiji, mbunge Mohamed Mchengerwa. Kuanzia mwaka jana tumeimarisha mfuko wetu wa elimu. Naomba labda niseme hili ili wananchi walijue na waweze kulisemea, hasa kwa upande wa wazazi. Mfuko wetu wa elimu ulikuwa umesimama, watu walikuwa wachangii. Lakini mwaka jana tukakutana na wakulima takribani 30, tukaongea nao viongozi wa wakulima ambao walikubali mfuko wa elimu wakatwe hela kidogo kwa ajili ya kuchangia mfuko wa elimu. Tulikusanya takriban anavyohamasisha, tukazidi kuhamasisha wananchi tunapokutana nao kuweza kuchangia mfuko, unaweza ukawa ni mkono na mama anavyoona, kadri anavyoongeza hao wataalamu na kadri mnavyozidi kwenda, basi Tanzania inaendelea kuwa nchi ya viwanda. Watusaidie tupate chakula, watuchangie tupate chakula kwa ajili ya watoto wetu wa shule za msingi na sekondari waweze kula chakula shuleni, walioko hostel waweze kuishi kukaa hostel. Changamoto iliyo kubwa
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.